Ahlan wa sahlan msikilizaji wa Radio Sauti FM Silio, ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa, na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akuwafu uweze kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika wasaa wa Sura ya Dunia Jioni, mwendo wa dakika 60 za kuangaza na kumulika sehemu ya habari na matukio muhimu ambayo yanajiri na kuchomoza kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu jioni ya kileo. Machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyasikiza kwa mapana katika wasaa huu jioni ya kileo. Hatimaye wanafunzi wa darasa la saba wamaliza mitihani yao walioifanya kwa muda wa siku mbili.
Yaani wasaishe vizuri, sio kama anasaisha kwa haraka haraka na hofu.
Damu za wanafunzi wasio na hatia za mwagika huko Gaza baada ya Israeli kufanya shambulizi dhidi ya shule moja. Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis anaendelea na ziara yake huko Asia na Pasifiki. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyasikiza kwa mapana jioni ya hii leo katika wasaa huu wa Sura ya Dunia Jioni. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni. Kwa moyo mkunjufu niseme shiriki nami kwa kuniandikia ujumbe mfupi kwa nambari 0742124021. Hapo baadaye utapata nafasi ya kuangaza na kumulika kile ambacho umepata nafasi ya kunipenyezea katika wasaa huu jioni ya kileo. Kwanza tupate taarifa ya habari ndani ya Sura ya Dunia Jioni.
Msikilizaji, msomaji wa taarifa hii ya habari ni mimi Joseph Gelvas. Wafanyabiashara wa eneo la Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita wamepata hofu kufungua maduka yao kutokana na vurugu zilizotokea jana baada ya wananchi na polisi baada ya vurugu za wananchi na polisi zilizosababisha watu wawili kupoteza maisha. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema katika vurugu hizo walipoteza maisha ni mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika anayekadiriwa kuwa na miaka 18 hadi 20 na mwanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari Lulembela Teresia John mwenye umri wa miaka 18. Hata hivyo, ofisa mtendaji kata ya Lulembela Frank Gonyo amesema hawajazuia wafanyabiashara kufungua maduka, lakini hali iliyopo sasa imetokana na hofu baada ya vurugu zilizotokea jana. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ametakiwa kuripoti kituo cha polisi cha Oysterbay Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano. Akizungumza na Mwananchi Digital leo, wakili wa Chadema Hekima Mwasipu amesema kiongozi huyo ameitwa na ofisi ya upelelezi wa mkoa RCO wa kipolisi Kinondoni, japo hakuambiwa sababu za kuitwa kwake. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Mtatiro Mtinkwi alipoulizwa kuhusu wito huo amesema hata taarifa kwa kuwa yuko nje ya kituo chake cha kazi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imehamasisha jamii kushiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa hasa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza James Ruge amesema hayo leo wakati wa kikao na wadau wa uchaguzi, asasi za kiraia kilichofanyika jijini Mwanza. Kwa upande wake, afisa uchaguzi jiji la Mwanza Lilian Machame ameiomba jamii kujitokeza kwenye zoezi la upigaji kura kuchagua viongozi kwa amani na utulivu. Maafisa nchini Nigeria wamesema mafuriko makubwa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo yamesababisha vifo vya watu 30 na kuathiri wengine zaidi ya milioni 1. Msemaji wa wakala wa kitaifa wa usimamizi wa matukio ya dharura Ezekiel Manzo amesema kuporomoka kwa bwawa kubwa katika mkoa wa Borno kumesababisha mafuriko hayo. Serikali ya mkoani humo nchini humo imesema kuwa bwawa hilo lilikuwa limejaa kutokana na mvua kubwa isiyo ya kawaida. Watu 18 wameuawa baada ya jeshi la Israeli kulipua shule kwenye eneo la Nuseirat, Gaza, Miongoni mwao wakiwa ni 6 na ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na wengine 18. Kulingana na shirika la ulinzi wa raia katika ukanda huo, limesema wengine waliouawa kuwa ni watoto pamoja na wanawake. Wizara ya afya chini ya kundi la Hamas kwenye ukanda huo ikiarifu kuwa hadi sasa zaidi ya watu 41,100 wameuawa tangu vita kati ya Israeli na kundi la Hamas vilipoanza mwezi Oktoba mwaka jana. Marekani imesema inaunga mkono kuanzishwa viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa nchi za Afrika na kiti kimoja cha kupokezana miongo kadhaa mwa mataifa ya visiwa vidogo vinavyoendelea. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield anatarajiwa kutangaza uamuzi huo leo. Thomas Greenfield ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa ana matumaini tangazo hilo litasogeza mbele ajenda hiyo kwa njia ambayo wataweza kufikia mageuzi ya Baraza la Usalama wa wakati fulani katika siku zijazo. Mafuvu ya Waganda wawili waliouawa karibu miaka 140 iliyopita kwa kukataa kukufuru Kristo yamerejeshwa nchini humo kutoka Roma pamoja na mabaki mengine. Wakatoliki 22 pamoja na Waanglikana 23, wengi wao wanaume wenye umri mdogo, waliuawa mwaka 1885 na 1886 kwa amri ya mfalme wa Buganda, ambayo hivi sasa ni sehemu ya Uganda iliyokuwa na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa ushawishi wa Ukristo. Jumuiya ya Kikatoliki ya White Fathers maarufu kama Wamisionari wa Afrika ilituma mabaki ya mashahidi hao wawili mjini Roma ambako walitangazwa watakatifu, huko wengine wakibakishwa Uganda. Mwisho wa taarifa ya habari ndani ya Sura ya Dunia Jioni.
Na msikilizaji, ulikuwa ukisikiliza taarifa ya habari ndani ya wasaa wa Sura ya Dunia Jioni. Kama jiunga nasi, karibu sana popote pale ulipo. Hii ni Radio Sauti FM Silio moja kwa moja tukiwa tunakutangazia kutoka Malimbe, Mwanza, Tanzania. Wanapo viunga vya ndaki ya Mtakatifu Agustino, nasi tunakupa simulizi ya habari na matukio mbalimbali ambayo unapata nafasi ya kuchomoza na kujili kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu jioni ya kileo. 074212 na 021 nambari ya kuniandikia ujumbe wako mfupi, lakini pia unaweza kuwa pamoja nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na tuanze sasa uchambuzi wa taarifa muhimu tulizokuandalia jioni ya hii leo. Hatimaye safari ya miaka 7 kwa wanafunzi wa elimu ya msingi imetamatika hivi leo mara baada ya kufanya mitihani yao kwa siku mbili mfululizo. Taarifa ambazo zilitolewa na mamlaka nchini Tanzania zinazosimamia elimu zimeeleza kwamba mitihani hiyo imekuwa na utofauti ikilinganishwa na miaka iliyopita. Kutoka shule ya msingi ya Nyamalango ambayo ipo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, mwanahabari wetu Jonas Remi amekitananga hapo na atakwenda kuzungumza naye moja kwa moja kwa wakati huu tuweze kusikia hali ya mambo iko vipi hapo katika shule ya msingi ya Nyamalango mara baada ya kumalizika kwa mitihani ya darasa la 7 hapa nchini Tanzania.
Kama unavyosikia ni kelele za wanafunzi wa shule ya msingi Nyamalango ambao siku ya leo wamemaliza mitihani hao ya mwisho ambayo inawafanya wao waje kuendelea baadaye elimu ya sekondari.
Pengine ukitazama mazingira ya ufanyikaji wa mitihani katika eneo hilo yamefanyika katika mazingira yaliyo na utulivu.
Mazingira haya yanaonekana kwamba kulikuwa na utulivu na lakini hadi sasa bado kuna utulivu na bado kuna walinzi ambao wanaendelea kuimarisha usalama katika eneo hili.
Umepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi mara baada ya kuwa wamemaliza mtihani yao?
Naam, nimepata wasaa wa kuzungumza baadhi ya wanafunzi na wao wakaeleza hisia zao na matarajio yao baada ya kumaliza mtihani huu.
Je, unajisikiaje kumaliza mtihani wako wa mwisho leo?
Najisikia vizuri.
Na unatarajia nini?
Natarajia matokeo mazuri yanayoweza kunipeleka sekondari.
Na wewe?
Najisikia vizuri.
Na kwa upande wako matarajio yako yapoje?
Matarajio
Matarajio yako yapoje?
Kufaulu vizuri.
Vipi kwa upande wako kijana?
Mimi najisikia vizuri, lakini ninachotaka tu matokeo yaje vizuri.
Na yapi maoni yako kwa serikali au walimu wasahishaji?
Yaani wasaishe vizuri, sio kama anasaisha kwa haraka haraka na hofu.
Na vipi kwa upande wako, maoni yako kwa walimu ama wasahishaji wa mitihani?
Mimi maoni yangu nilikuwa naomba kama wakiwa wanasahihisha mitihani wasahihishe kwa umakini wa hali ya juu, maana kuna mitihani.
Unajisikiaje kumaliza mtihani wako wa darasa la saba leo?
Najisikia tu vizuri.
Na yapi matarajio yako?
Matarajio yangu ni kuendeleza elimu niliyoishia.
Na wewe?
Najisikia vizuri kumaliza darasa la saba. Matarajio yangu ni kuendelea na kusoma.
Okay. Na vipi ushauri wako labda kwa wasahishaji au walimu?
Tu wasaishe na ninaamini pointi nilizoandika nitafaulu.
Na hao ni baadhi ya wanafunzi ambao nimepata wasaa kuzungumza nao katika shule hii ya shule ya msingi Nyamalango iliyopo hapa maeneo ya Malimbe jijini Mwanza.
Tukio kama hili linakukumbusha wapi, Jonas Remi?
Na tukio kama hili linanikumbusha mwaka 2015 wakati nikimaliza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani iliyopo mkoani Morogoro, lakini nilikuwa na furaha zaidi kama hawa pia.
Shukrani sana kwa kutupa simulizi ya kile ambacho kimetokea hapo katika shule ya msingi Nyamalango.
Asante sana kutoka studio za Radio Sauti FM.
Utaniambia na wewe pia unakumbuka wapi tukio kama hili miaka kadha iliyopita. Niambie kupitia 0742120021. Tusonge mbele kwa taarifa nyingine tulizokuandalia. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis yupo katika mwendelezo wa ziara yake katika baadhi ya mataifa ya Asia, ambapo leo yupo nchini Singapore. Katika hotuba yake aliyoitoa mapema hii leo, ikiwa ni kuelekea hitimisho la ziara yake mapema hapo kesho, Papa Francis ameendelea kuhimiza uhuru kwa jamii, haki na usawa kwa dini zote kote duniani. Joseph Gervasi anasimulia zaidi.
Katika mwendelezo wa ziara yake huko Asia leo, Papa amekutana na Rais Tharman, Waziri Mkuu Wong na Waziri Mkuu Mwandamizi Ling ambao wote ni viongozi wa Singapore. Pia amehudhuria misa maalumu katika uwanja wa taifa wa Singapore. Papa Francisco yuko Singapore kama sehemu ya ziara yake ya kitume katika nchi nne za Asia na Oceania. Hii ni mara ya kwanza kwa Papa kutembelea Singapore, na ziara hii imelenga kuimarisha uhusiano kati ya Kanisa Katoliki na nchi za Asia. Katika hotuba yake leo, Papa amesisitiza umuhimu wa amani, maelewano na mshikamano kati ya watu wa dini na tamaduni tofauti, na pia amehimiza viongozi wa dini na kijamii kufanya kazi pamoja ili kujenga jamii yenye haki na usawa.
Il rispetto reciproco, la collaborazione, il dialogo, la libertà di professare il proprio credo nella lealtà alla legge comune sono condizioni determinanti del successo e della stabilità ottenuti da Singapore, requisiti per uno sviluppo.
Kuheshimiana, ushirikiano, mazungumzo na uhuru wa kutekeleza imani ya mtu kwa mipaka ya sheria ni masharti ambayo inaruhusu kwa mafanikio na utulivu wa Singapore. Ni muhimu kwa ajili ya kuepuka migogoro na machafuko.
Amezungumza kuhusu changamoto za kijamii na kiuchumi zinazokabili dunia, akisisitiza umuhimu wa kusaidia wale walio katika mazingira magumu na kuendeleza juhudi za kulinda mazingira, ambapo ametoa wito kwa vijana kushiriki kikamilifu katika kujenga jamii bora na kuendeleza maadili ya upendo na huruma. Katika kukuza mazungumzo na maelewano kati ya Waislamu na Wakristo duniani kote, kiongozi huyo amesisitiza usawa kwa watu wa dini zote katika jamii na kuweka wazi kuwa taifa la Singapore ni miongoni mwa mataifa yenye mchanganyiko wa watu wa tamaduni tofauti, lakini bado kuna utulivu wa kidini.
È un mosaico di etnie, un mosaico di culture e religioni che convivono in armonia.
Singapore ina mkusanyiko wa makabila, utamaduni na dini zinazoishi pamoja kwa upatano.
E questa parola è molto importante, l'armonia. Il raggiungimento e la conservazione di
Ziara ya Papa Francisco barani Asia ilianza mapema tarehe 2 Septemba mwaka 2024, ambapo sehemu ya kwanza kuitembelea ilikuwa ni Jakarta nchini Indonesia na baadaye Papua New Guinea, Timor Leste na sasa yuko Singapore ambako siku ya kesho atahitimisha ziara yake. Mwaka 2021 kiongozi huyo alifanya ziara ya kihistoria nchini Iraq. Mwaka 2019 Papa alitembelea Abu Dhabi na kuwa papa wa kwanza kutembelea rasi ya Uarabuni, na mwaka 2017 alitembelea Misri kwa lengo la kuimarisha mazungumzo ya kidini na kushiriki katika kupambana na ugaidi, na pia mwaka 2014 alifanya ziara mbili katika mataifa ya Uturuki pamoja na Israeli na Palestina, huku ikielezwa kuwa lengo la ziara hizi ni kukuza imani, maelewano, ushirikiano kati ya dini mbalimbali duniani.
Ndani ya mipaka, nje ya mipaka, kote jicho letu limeenea kuhakikisha linakata kiu yako ya habari. Sikiliza simuliza habari, mijadala na mahojiano ya kina katika furushi lako la Sura ya Dunia Jioni. Sura ya Dunia Jioni ni ukanda ulioshehena habari.
Swadakta msikilizaji, tusonge mbele kwa taarifa nyingine tulizokuwa nazo. Wafanyabiashara wa kata ya Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wamehofia kufungwa maduka wakiogopa kukamatwa na jeshi la polisi kufuatia vurugu ambazo zimesababishwa na watu wawili kufariki. Vurugu hizo zimehusisha wananchi kuvamia kituo cha polisi wakitaka kuachiliwa kwa watu wanaohisiwa kuwa ni wezi wa watoto kituoni hapo. Michael Ntakandi ana wingi wa habari hii.
Zaidi ya maduka 30 yamefungwa. Hofu ya wananchi ni kukamatwa na jeshi la polisi, na hii ni baada ya watu wawili kufariki kwa kupigwa risasi wakati wa mivutano ya polisi na raia waliotaka kuvamia kituo cha polisi cha Lulembela. Mkazi mmoja ambaye ameongea kwa sharti la kutotajwa jina amesema sio tu maduka yaliyofungwa, pia vijana wameondoka nyumbani wakihofia kukamatwa, akiongeza kuwa hata bodaboda hazifanyi kazi. Naye mtendaji wa kata ya Lulembela Frenki Gonyo amesema hawajawazuia wafanyabiashara kufungua maduka, bali kinachoendelea kwa sasa ni hofu yao baada ya vurugu kati ya wananchi na polisi. Bi Grace ambaye ni mama mzazi wa Teresia John, mwanafunzi wa kidato cha 4 aliyeuawa, amesema mwanaye alifikwa na umauti baada ya kupigwa risasi iliyoingia kupitia dirisha la chumbani kwake kutoka kwenye vurugu kati ya raia wenye hasira kali dhidi ya polisi. Bi Grace ameongeza kuwa mara ya mwisho Teresia alimuita mama yake huku damu ikimwagika, na alipojaribu kumuuliza nini kimemsibu mwanaye hakuweza kutoa jibu tena, akawa amefariki, na alipomkagua binti yake alikuta tundu kifuani ambalo limetokeza hadi mgongoni. Itakumbukwa kuwa jana jeshi la polisi Tanzania lilithibitisha kuuawa kwa watu wawili kijijini hapo baada ya vurugu zilizoibuka na kupelekea watu 800 kuvamia kituo cha polisi kwa kurusha mawe na kuchoma moto gari wakitaka watuhumiwa wanaohisiwa kuwa ni wezi wa watoto kuachiliwa. Jeshi la polisi lilisema wananchi waliwahisi watu wawili walionekana wakiwa wamebeba watoto wawili katika mnada wa Lulembela kwamba ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia hadi pale walipookolewa na mtendaji wa kata ya Lulembela kwa kuwabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza haraka kituo cha polisi. Hata hivyo, imeelezwa kuwa vifo hivyo vya watu wawili ambao ni mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika mwenye umri wa miaka kati ya 18 hadi 20 na binti mwanafunzi wa shule ya sekondari Lulembela Teresia John mwenye umri wa miaka 18 vimekuja baada ya polisi kutumia silaha za moto kutuliza ghasia. Michael Ntakandi, Sura ya Dunia Jioni.
Tutoke Geita na tusonge mbele kwa taarifa nyingine. Mashambulizi ya Israeli yamearifiwa kuwaua takribani watu 34 zaidi katika ukanda wa Gaza na kuchukua jumla ya vifo tangu Oktoba 7 hadi zaidi ya 40,000. Taarifa ya Wizara ya Afya katika eneo hilo imeongeza kwamba mamia zaidi ya wengine wamejeruhiwa wakati watu wengine bado wamenaswa chini ya vifusi na barabarani kwa minajili ya waokoaji kushindwa kuwafikia. Martin Michael anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa maafisa wa hospitali na wale wa Umoja wa Mataifa, mashambulizi ya Jumatano ya anga ya Israel huko Gaza yamepiga shule ya Umoja wa Mataifa inayohifadhi familia za Wapalestina waliokimbia makazi na kuua watu wasiopungua 34. Akizungumza na duru mbalimbali za habari bila kutajwa jina lake, afisa wa Umoja wa Mataifa amesema wafanyakazi 6 wa umoja huo ni miongoni mwa waliofariki, wakati Qatar ikitoa wito wa kutuma wachunguzi huru wa Umoja wa Mataifa kuchunguza shambulio hilo. Yote hayo yanajiri chini ya siku moja tangu kushuhudiwa kusanyiko la mamia ya waombolezaji wa kifo cha mwanaharakati raia wa Uturuki aliyeuawa katika Ukingo wa Magharibi. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari, Egg alipigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wa Israel Ijumaa iliyopita katika Ukingo wa Magharibi katika maandamano yanayounga mkono Palestina. Blinken, waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani, akizungumza na wanahabari kuhusu kifo cha Egg, amenukuliwa akisema
No one should be shot and killed for attending a protest. No one should have to put their life at risk just for freely expressing their views.
Hakuna mtu anayepaswa kupigwa risasi na kuuawa kwa kuhudhuria maandamano.
In our judgment, Israeli security forces need to make some fundamental changes in the way that they operate in the West Bank, including changes to their rules of engagement.
Hakuna mtu anayepaswa kuweka maisha yake hatarini kwa sababu tu ya kutoa maoni yake kwa uhuru. Kwa uamuzi wetu, vikosi vya usalama vya Israeli vinahitaji kufanya mabadiliko ya kimsingi katika jinsi vinavyofanya kazi katika Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya majukumu yao ya ushiriki.
It's not acceptable. It has to change. No one should have to put their life at risk just for freely expressing their views. In our judgment, Israeli security forces need to make some fundamental changes in the way that they operate in the West Bank, including changes to their rules of engagement.
Hii haikubaliki na inapaswa kubadilika.
It's not acceptable. It has to change.
Hata hivyo, mapema leo Uturuki imetangaza uchunguzi wake yenyewe kuhusu kifo cha mwanaharakati huyu raia wa Uturuki mwenye asili ya Marekani. Vita huko Gaza sasa vimeingia katika mwezi wake wa 11 huku makumi ya maelfu ya watu wakiuawa na juhudi za kimataifa za kupatanisha usitishaji mapigano kati ya Israel na chama cha Hamas zimekwama mara kwa mara, huku wakishutumiana kwa kutoa matakwa ya ziada na yasiyokubalika kila upande. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amezishutumu nchi za Magharibi kwa kushindwa kuzuia mauaji katika ukanda huo, akisema kwamba Israel inafanya mauaji katika vita vya Gaza kwa kutumia silaha zao na zile za Marekani. Pezeshkian alizungumza mjini Baghdad mwanzoni mwa ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu aingie madarakani, akiwa anatumai kuimarisha uhusiano wa Tehran na Baghdad, huku mivutano ya kieneo ikizidi kuzivuta nchi zote mbili kwenye mzozo unaoongezeka wa Mashariki ya Kati.
Tuachane na taarifa hiyo na tutupe macho kwa taarifa nyingine. Taifa la Marekani na Uingereza yamehimiza kuongeza juhudi ya misaada zaidi kwa taifa la Ukraini, hali ambayo inatajwa huenda ikazidisha uhasama dhidi ya mabara hayo tofauti. Zaidi ya dola bilioni 1 zitatolewa ili kusaidia shughuli za kiutu pamoja na kuongezea nguvu Ukraini kukabiliana na majeshi ya Urusi. Taarifa kamili na Aden Samora.
Wakiwasili katika stesheni ya treni ndani ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy walifanya ziara nadra ya pamoja katika mji mkuu huo na kukutana na rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky na maafisa wengine wakuu. Ziara ya viongozi hao inafuatia kile kinachotajwa kama ongezeko la wafuasi wa taifa la Urusi, hali inayotishia usalama wa taifa la Ukraine katika vita dhidi ya taifa hilo. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na rais wa Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa utawala wa Biden umeashiria kuwa unaweza kubadilisha sera yake ya kuruhusu Ukraine kutumia makombora yaliyotolewa na nchi za Magharibi kushambulia shabaha za kijeshi ndani ya Urusi.
An expansion of attacks
Pamoja na upanuzi wa mashambulio kutoka kwa Urusi yanayosukuma mji wa Ukraine, raia, miundombinu yenye ujanja wa kutisha, na sasa Putin anazidisha uchokozi wake na kupatikana kwa makombora ya kivita ya Iran. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa bidii ili kuendelea kuhakikisha kuwa Ukraine inapata kile inachohitaji kujilinda kikamilifu.
has what it needs to effectively defend itself.
Aidha, Blinken amesema serikali ya Marekani itafanya kila namna ili kuhakikisha Ukraine inapata kila inachokihitaji. Miaka miwili na nusu tangu Vladimir Putin kuzindua uvamizi wake kamili wa Ukraine, Kremlin imesema ingejaribu kujibu na inanukuu ipasavyo iwapo Marekani itaondoa vikwazo vyake vya matumizi ya silaha za masafa marefu za Marekani katika vita dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Moscow vinaendelea kusonga mbele zaidi katika eneo la Donetsk la mashariki mwa Ukraine, likisonga karibu na mji wa kimkakati. Karibu theluthi moja ya watu takriban 60,000 kabla ya vita bado wana matumaini ya kuokolewa katika mji huo. Akizungumza mara baada ya kufanyika kwa kikao na mawaziri hao, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa mpango wa Marekani unaweza kusaidia kumaliza vita dhidi ya Urusi.
Mpango huu una uimarishaji mkubwa wa Ukraine na kwa maoni yangu utakuwa na ushawishi wa kisaikolojia na kisiasa na ushawishi katika suala la silaha juu ya uamuzi wa Urusi kumaliza vita hivi.
Uingereza na Marekani zimeahidi kuipa Ukraine nyongeza ya msaada wa dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambapo Marekani itatoa zaidi ya dola 700 kwa ajili ya msaada wa kiutu, huku Uingereza ikithibitisha msaada wa zaidi ya dola milioni 600 kwa Ukraine. Msaada huo ni pamoja na dola milioni 242 kwa mwaka, ukiwa ni msaada wa haraka wa kushughulikia masuala ya kibinadamu. Ziara hiyo ya kidiplomasia inafanyika wakati jeshi la Urusi likiendelea kufanya mashambulizi katika miji mingi ya Ukraine kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani, hali ambayo inasababisha vifo vya raia wengi wa taifa hilo.
Asante sana Dean Samora kwa simulizi hiyo, na tuhitimishe taarifa zetu jioni hii. Vyombo vya habari vya serikali nchini Vietnam leo vimeripoti takribani watu 200 wamekufa nchini humo baada ya kimbunga Yagi, na wakati 128 hawajulikani walipo, huku mafuriko na maporomoko ya ardhi yakiathiri maeneo mengi. Kwa mara nyingine tuungane na mwanahabari wetu Martin Michael atupitishe katika simulizi hii.
Kwa mujibu wa gazeti la VN Express la Vietnam, imeripotiwa kuwa idadi hiyo ya watu wamefariki huku zaidi ya 800 wakijeruhiwa. Katika mji mkuu Hanoi, maji ya mafuriko kutoka mto Mwekundu yalipungua kidogo, lakini maeneo mengi bado yalikuwa yamejaa maji ya shingo katika baadhi ya maeneo. Katika wilaya ya Tay Ho katika mji huo wa Hanoi, watu wameshuhudiwa wakipita maji yenye tope juu ya magoti yao ili kuvuka barabara moja, wengine wakiwa bado wamevalia kofia zao za baiskeli na pikipiki baada ya kuacha magari yao njiani. Wachache walishuhudiwa wakisafiri kwa kutumia boti ndogo huku wakipiga kasia. Yagi kilikuwa ni kimbunga kikali zaidi kuwahi kuikumba nchi ya kusini mashariki mwa Asia katika miongo kadhaa. Kilitua nchini humo Jumamosi na upepo hadi kilomita 149 licha ya kudhoofika siku ya Jumapili. Mvua iliendelea kunyesha na miito ikasalia ikiwa tahadhari inapaswa kuchukuliwa. Idadi ya waliofariki iliongezeka mapema wiki hii huku mafuriko yakisomba kitongoji kizima cha Lang Nu kaskazini mwa jimbo la Lao Cai nchini Vietnam siku ya Jumanne. Mamia ya waokoaji walifanya kazi kwa bidii siku ya Jumatano kutafuta manusura, lakini kufikia Alhamisi asubuhi wanakijiji 53 walibaki kutoweka, VN Express imeripoti, huku miili 7 zaidi ikipatikana na kufanya idadi ya waliokufa hadi kufikia 42. Mafuriko na maporomoko ya ardhi yamesababisha vifo vingi vikiwa vimetokea kaskazini magharibi mwa jimbo la Lao linalopakana na China. Wataalamu wanasema dhoruba kama vile kimbunga Yagi zinazidi kuwa na nguvu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwani maji ya bahari yenye joto yanatoa nishati zaidi ya kuwalisha na kusababisha upepo mkali na mvua kubwa zaidi.